Tukaweze kusimama kwa ajili ya ibada yetu. Tushirikiano hilo ombi. Baba Mwenyezi, angalia kwa huruma hii familia yako ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikubali kusalitiwa na kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kuteswa mauti msalabani, aliye hai na kutukuzwa pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, sasa na hata milele. Amen. Tukae kwa ajili ya neno.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tutapata somo letu kutoka kitabu kile cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu, tutasoma mlango ule wa 18 na mlango ule wa 19. Basi nitasoma Bwana akinisaidia. Alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito cha Kedroni, palipokuwapo bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake. Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Basi Yuda akisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienge na silaha. Basi Yesu hali akijua yote yatakayompata, akatokea akawaambia, "Ni nani mnayemtafuta?" Wao wakajibu, "Ni Yesu Mnazareti." Yesu akawaambia, "Ni mimi." Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Basi akawauliza tena, "Mnamtafuta nani?" Wakasema, "Yesu Mnazareti." Yesu akajibu, "Nimekwisha kuambieni ya kwamba ni mimi. Basi ikiwa mnanitafuta mimi, waacheni hao waende zao, ili litimizwe lile neno alilosema, wale ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao. Basi Simoni Petro alikuwa na upanga, akaufuta, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume. Na yule mtumwa jina lake ni Malko. Basi Yesu akamwambia Petro, "Rudisha upanga alani mwake. Je, kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywe?" Basi wale askari na yule jemedari na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu, wakamfunga, wakamchukua kwa Anasi kwanza, maana alikuwa mkewe Kayafa, yule aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule. Naye Kayafa ndiye yule aliyewapa Wayahudi lile shauri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Wakamfuata Yesu Petro na wanafunzi wengi, na mwanafunzi mwingine. Na mwanafunzi huyo alikuwa amejulikana na kuhani mkuu, akaingia pamoja na Yesu katika behewa ya kuhani mkuu. Lakini Petro akasimama nje mlangoni. Basi yule mwanafunzi mwingine aliyejulikana na kuhani mkuu akatoka akasema na mmoja mlangoni, akamleta Petro ndani. Basi yule kijakazi aliyekuwa mngoja lango akamwambia Petro, "Wewe nawe je, hu mwanafunzi mmoja wapo wa mtu huyu? Naye akasema, si mimi. Na wale watumwa wa watumishi walikuwa wakisimama wamefanya moto wa makaa, maana ilikuwa baridi. Wakawa wakikota moto. Petro naye alikuwapo pamoja nao anakota moto. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake. Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi. Siku zote nilafundisha katika sinagogi na katika hekalu wakusanyikapo Wayahudi wote, wala kwa siri mimi sikusema neno lolote. Ya nini kuniuliza mimi? Waulize wale waliosikia ni nini nilivyowaambia wao wanajua niliyoyanena. Basi aliposema hayo, mtumishi mmoja wapo alisimama karibu, alimpiga Yesu kofi akisema, wamjibu hivi kuhani mkuu? Yesu akamjibu, kama nimesema vibaya, ushuhudie ule ubaya, bali kama nimesema vyema, wanipigia nini? Basi Anasi akampeleka hali amefungwa kwa Kayafa kuhani mkuu. Na Simoni Petro alikuwa akisimama huko anakota moto. Basi wakamwambia, wewe nawe je, hu mwanafunzi wake mmoja wapo? Naye akakana akasema, si mimi. Mtumwa mmoja wapo wa kuhani mkuu, naye ni jamaa yake yule aliyekatwa sikio na Petro, akasema, je, mimi sikukuona wewe bustani pamoja naye? Basi Petro akakana tena, na mara ya tatu akawika jimbi. Kisha wakamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa mpaka Praitorio, nayo ikawa alfajiri. Lakini wao wenyewe hawakuingia ndani ya ile Praitorio, wasije wakanajisika, bali wapate kuila Pasaka. Basi Pilato akawatokea nje akasema, ni mashtaka gani mnayoleta juu ya mtu huyu? Wakamjibu wakamwambia, kama huyu mtu asingekuwa mtenda mabaya, tusingemleta kwako. Basi Pilato akawaambia, haya, mtwaeni nyinyi mkamhukumu kwa ile torati yenu. Wayahudi wakamwambia, sisi hatuna ruhusa ya kuua mtu. Ili litimie lile neno lake Yesu alilosema, akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Basi Pilato akaingia tena ndani ya Praitorio, akamuita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akamjibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako, au watu wengine walikuambia habari zangu? Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini? Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Basi Pilato akamwambia, wewe mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili nishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Pilato akamwambia, kweli ni nini?
Naye akisha kusema neno hilo, akawatokea Wayahudi tena, akawaambia, mimi sioni hatia yoyote kwake. Lakini kwenu kuna desturi ya mimi kuwafungulia mtu mmoja wakati wa Pasaka. Basi mwapenda niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Basi wakapiga kelele tena kusema, si huyu bali Baraba. Naye yule Baraba alikuwa mnyang'anyi. 19. Basi ndipo Pilato alipomtoa Yesu akampiga mjeledi, nao askari wakasokota taji ya miiba wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau. Wakawa wakimwendea wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi. Wakampiga makofi. Kisha Pilato akatokea tena nje akawaambia, mtu huyu namleta nje kwenu mpate kufahamu ya kuwa mimi sioni hatia yoyote kwake. Ndipo Yesu alipotoka nje, naye amevaa ile taji ya miiba na lile vazi la zambarau. Pilato akawaambia, tazama mtu huyu, tazama mtu huyu. Basi wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomwona walipiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Pilato akawaambia, mtwaeni nyinyi basi mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni hatia kwake. Wayahudi wakamjibu, sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo amestahili kufa, kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu. Basi Pilato aliposikia neno hilo akazidi kuogopa, akaingia tena ndani ya ile praitorio, akamwambia Yesu, wewe umetoka wapi? Umetokapi? Lakini Yesu hakumpa jibu lolote. Basi Pilato akamwambia, husemi nami? Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufungua, nami nina mamlaka ya kusulubisha? Yesu akamjibu, wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu. Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi. Na tangu hapo Pilato akatafuta kumfungua, lakini Wayahudi wakapiga kelele wakisema, ukimfungua huyu wewe si rafiki yake Kaisari. Kila mtu ajifanyaye kuwa mfalme humfitini Kaisari. Basi Pilato aliposikia maneno hayo, akamleta Yesu nje, akaketi juu ya kiti cha hukumu, mahali paitwapo Sakafu ya Mawe, au kwa Kiebrania Gabatha. Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka. Yapata saa 6, akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu, tazama mfalme wenu. Basi wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe. Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu? Wakuu wa makuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari. Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu. Akatoka hali akichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo walisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubishwa Yesu palikuwa karibu na miji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule alisema, mimi ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akajibu, niliyoandika nimeyaandika. Nao askari walipomsulubisha Yesu, waliyatwaa mavazi yake, wakafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu lake, na kanzu nayo. Basi kanzu ile haikushonwa, ilikuwa imefumwa yote pia tangu juu. Basi wakaambiana, tusipasue, lakini tuipigie kura iwe ya nani, ili litimie andiko lile linenalo, waligawanya nguo zangu na vazi langu wakalipigia kura. Basi ndivyo walivyofanya wale askari. Na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye, Mariamu wa Klopa na Mariamu Magdalene. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, Mama, tazama mwanao. Kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Baada ya hayo Yesu, hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio miili isikae juu ya msalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe waondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili nyinyi nanyi mpate kusadiki. Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa. Na tena andiko lingine la nena, watamtazama yeye waliyemchoma. Hata baada ya hayo, Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimwomba Pilato ruhusa ili aondoe mwili wake Yesu, na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake, akaenda Nikodemo naye yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta machanganyiko ya manemane na udi yapata ratili 100. Basi wakautwaa mwili wake Yesu, wakaufunga sanda ya kitandani pamoja na yale manukato, kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika. Na pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi jipya ambalo hajaitiwa bado mtu yoyote ndani yake.
Humo basi, kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi, wakamweka Yesu, maana lile kaburi lilikuwa kaburi. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Tuimbe wimbo wa 160 tukiongozwa na Mama Joyce.
Aitwa wa simanzi, mwana wa mwenye enzi, mwenye mapenzi, asifiwe Bwana Yesu. Akawa matesoni, Mungu mwana yakini, akatoka mbinguni, asifiwe Bwana Yesu. Akapata dhihaka, mzoea mashaka, ni yetu sadaka, asifiwe Bwana Yesu. Tuwenye dhambi sana, kwake dhambi hamna, na Mungu twapatana, asifiwe Bwana Yesu. Alikufa mtini, akalia dhikini, sasa yuko mbinguni, asifiwe Bwana Yesu. Punde atarejea, Yesu kutunyakua, ndipo tutamwimbia, asifiwe Bwana Yesu.
Kaeni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kesho watoto wetu watakuwa wanaenda kwa music festival. Naomba wazazi muweze kuleta watoto wetu saa 1 wawe hapa ili wakaweze kuelekea pale St. Emmanuel Changamwe. Kwa hivyo tumewatayarisha na pale pamesalia ni padogo. Tuendelee kuwaombea kwa ajili ya siku yao. Jumapili itakuwa ni Jumapili ya Easter, tukikumbuka kwamba kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo nawakaribisheni nyote kwa ibada, mwambiane kutakuwa na ibada hiyo siku ya Jumapili kuanzia saa 4. Na kwa ajili hiyo tunazo bahasha ambazo ziko, ikiwa utachukua unaweza kuchukua ulete, ama Jumapili ubebe sadaka yako ya Easter tuweke katika hizo special envelope. Na hayo ndiyo matangazo yetu. Tupate wimbo.